Mbona nikodolea mimacho kama popo bao? Sema kitu. Tina, fanya kitu tutoke hapa.
Tina ameweza kufahamu ukweli wote na rasmi ameweza kugundua kwamba mama yake ndiye ambaye aliyesababisha ule ujauzito ukawa umetoka. Ukweli ni kwamba hakuwa ametarajia, na licha ya kuwa na vurugu na Kevi, lakini mwisho wa siku hakupenda swala lile la ujauzito kwa sababu aliamini kwamba huenda pia kupitia ule ujauzito pia ungeweza kuwaunganisha yeye pia na Kevi kwa sababu alikuwa akimpenda. Lakini kutokana na mama yake jinsi ambavyo alivyoshinikiza waweze kuachana, hiyo ikawa imeleta shida kubwa sana. Sasa tukiachana hao ni kwamba tayari ameweza kufahamu, na kuna kapointi fulani wakati walipokuwa wakiongea pamoja na huyo ambaye ni Amina, aliweza kukumbuka kwamba kumbe ile siku ambapo nilipokunywa juisi, basi hapo ndipo ambapo mambo yalipokuwa magumu. Lakini baadaye ndipo baada ya kuwa amegundua hiyo kwamba mama yake ndiye aliyetoa ujauzito wake, kwa hivyo moja kwa moja akabadilisha lawama sasa, kwa sababu alikuwa anamlaumu Amina kwamba yeye ndiye aliyesababisha ujauzito utoke. Kwa hivyo akabadilisha lawama kusema kwamba yeye ndiye aliyemwambia mama yake. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja akashafahamu sasa aliyetoa ule ujauzito alikuwa ni mama yake, kitu ambacho kimemuumiza sana. Na sidhani kama kuna mzazi ambaye ukisikiliza kwamba ametoa ujauzito, amesababisha wewe utoke ujauzito, basi inaweza kukuumiza sana, kwa sababu swala la kuweza kutoa ujauzito ni swala nyeti sana na hatari, kwa sababu inaweza likasababisha mtu kupoteza uhai. Kwa hivyo ni kama vile anaona kabisa kwamba mamake hampendi. Hilo ndilo swali kubwa ambalo amekuwa akimuuliza muda ule. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tupa nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha naweza kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hususa hapa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa wakati mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii inaanza, tuliweza kuona Kevi wakati amekaa pale na Selina na namna gani fulani. Kwa hivyo moja kwa moja akawa amekuja Judy. Judy baada ya kufika pale alikuta katika hali ya sintofahamu, lakini kwa kuwa hana mamlaka sana kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Selina na hajui afanyeje, kwa hivyo ilibidi asifanye chochote, ilibidi amtishe tu Kevi kwa kumwambia kwamba kama akifanya lolote lile, kama akiwa na nani kwa maslahi, kwa hivyo itakuwa ni msala mzito. Kwa upande wa Kevi hajashtuka kwa sababu kashaambiwa na Selina kwamba ule ni kaka yake, kwa hivyo anaweza kalichukulia tu ni swala tu la kawaida kama vile kaka na mdogo wake ambaye mdogo wake anampenda, kwamba hataki aumizwe kama alivyoumizwa kipindi kile. Kwa hivyo onyo alilopewa, kwa hivyo kaona kama vile hivyo, lakini hajui nyuma ya pazia kwamba kwa upande wa Judy pia ni mtu ambaye anatamani pia waweze kuwa kwenye mahusiano pamoja na Selina, lakini Selina hilo halitaki kabisa na amekuwa akiongea sana, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa hisia zake zipo kwa upande mzima wa Kevi. Sasa ni wakati ambao pia walikuwa wakipanga mipango mbalimbali, ambapo kwa upande wa Kevi kaambiwa kama ataweza kutengeneza mkeka basi ambao utamuonyesha bajeti nzima na namna gani ya kuweza kuhakikisha anafanya yote. Kwa hivyo kama ikitokea kampelekea wazo zuri, basi anaweza kaahidiwa, ameahidiwa kuweza kufunguliwa biashara ambayo biashara hiyo itakuwa ni ofisi yake maalum kwa ajili ya usafi. Kwa hivyo kama akifanikisha basi ndio itakuwa hivyo moja kwa moja. Na amesema ataajiri watu binafsi, watu mbalimbali, ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba kitu fulani kinakuwa kipo vizuri kabisa. Kwa hivyo hayo ni mawazo yake. Lakini pia Judy alivyokuja, pointi yake kubwa ambayo inamfanya waungane pamoja na Selina ni hiyo tu ya kwenda kumtafuta Tom. Kwa hivyo hiyo imekuwa ikimsaidia sana kuwafanya wawe karibu, ndio sababu ambayo inamfanya awe anakuja kumchukua kila mara na muda wote ambao yeye anaujisikia, kitu ambacho ni kazi kubwa sana. Lakini kama Kevi angejua hali ya sasa ya Tina sehemu alipo, basi kwa upande wake huenda angefurahi, kwa sababu ni moja kati ya fundisho ambalo kwa upande wa Tina angekuwa amelipata, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo tangu mwanzoni kabisa jinsi ambavyo alivyokuwa akimwambia muelewi, lakini pia hadi hapo kwa asilimia kubwa, hii inamaanisha kwamba mama yake ndiye kapelekea hayo yote, yani hayo yote yameweza kusababishwa na mama yake, na mama yake ndiye ambaye pia anapaswa kulaumiwa. Ndio maana kwa sasa hivi kwa upande wa mzima wa Tina ameshakwisha kufahamu vitu vingi sana kumhusu mama yake ambavyo anaviona kiukweli haviko sawa na yani anaumizwa sana, na ndio maana alimuuliza kwamba kama anampenda au hampendi.
Sasa tuvuke sehemu moja tuende kando ya ng'ambo sehemu nyingine. Twende kule kwa kina Maya. Sasa kule kwa kina Maya bana, kwa sasa hivi kuna combination ile ya mtu tatu ambaye ni Frenki, Nelly pamoja na Maya. Ni muda mrefu hatujamuona Pipi. Sasa issue ni kwamba kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Pipi, hata kwa upande mzima wa Maya hataki masiala kabisa. Kama ulivyoona aliweza kumfungia na nini, lakini pia wakati wanarejea kutoka kule ambapo kwa upande mzima wa Frank alivyomwambia kwamba aelekee kule, kwa hivyo wakawa wamerudi, bahati mbaya au nzuri wanamkuta Nelly yuko pale, kitu ambacho kinaibua hisia nzito sana. Lakini kwa upande wa Nelly hajali kuhusu hilo, japokuwa hii itamkatisha tamaa sana na atapitia wakati mgumu kiufupi, kwa sababu kutokana na kwamba yeye pia aliwahi kumfanyia hayo yote, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Maya. Kwa hivyo kiufupi, kwa asilimia kubwa ni kwamba ni kama Maya analipiza kisasi, kitu ambacho kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kuna issue nyingine pia ambazo zipo zinaendelea, hasa kwa upande mzima wa namna jinsi ambavyo kwa sasa ilivyo ni kwamba kwa upande wa kule kwa Tina kwa sasa hivi ameambiwa aweze kufungiwa kabisa na asiweze kupewa chakula chochote. Hii ikimaanisha wazi kwamba kwa sasa anakwenda kupitia mateso mazito sana, na ukiachana kwamba hapewi chakula chochote, basi kaambiwa tena asiweze kupewa na maji. Kwa hivyo hii inakuwa ni kazi nzito sana kinoma noma. Lakini sasa wakati hayo yanajiri ni kwamba mama yake anakuja pale. Kumbuka mama yake hapo kazi yake kubwa ni za kufanyia usafi, kuosha vyombo, kupika chai, kuwapikia hao wadada na nini, vitu kama hivyo ndivyo anavyovifanya. Sasa katoka kule kaja. Sasa katoka kule ikiwa anaona kama vile kwa sasa hivi anapitia mateso sana, na ukweli ni kwamba kuna namna hataki kuamini kama huyo ndio Tom ambaye alikuwa anamsifia sana, anamuona kama mkwe mwenye pesa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa tamaa za pesa ndio zimemfanya aweze kufika hapa na kumuingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo kwa upande wake binafsi hakuyatarajia, na ni maisha mapya ambayo kwa yeye anayaishi bila kujua hasa ni nini mwafaka wake, kwa sababu na kabakia kuona kwamba mtoto wake ndiye ambaye kwa sasa hivi anamuona kama suluhisho la yote ambaye anaweza kumsaidia, japo kwa upande mzima wa Tina kwa sasa hivi ana stress nyingi sana, kwa sababu anawaza kwamba inakuwaje, yani huyu ni mama yangu kweli? Kwa nini alisababisha haya? Kwa nini alifanya haya aliyoyafanya? Kwa sababu kaweza kusababisha ujauzito aweze kutolewa na nini hivyo. Hii ikimaanisha kwamba kuna namna ambavyo angeweza kumuua, kumweka kwenye matatizo makubwa. Basi kwa leo niseme sina ziada, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Tina ameweza kufahamu ukweli wote na rasmi ameweza kugundua kwamba mama yake ndiye ambaye aliyesababisha ule ujauzito ukawa umetoka.
Ukweli ni kwamba hakuwa ametarajia, na licha ya kuwa na vurugu na Kevi, lakini mwisho wa siku hakupenda swala lile la ujauzito, kwa sababu aliamini kwamba huenda pia kupitia ule ujauzito pia ungeweza kuwaunganisha yeye pia na Kevi, kwa sababu alikuwa akimpenda. Lakini kutokana na mama yake jinsi ambavyo alivyoshinikiza waweze kuachana, hiyo ikawa imeleta shida kubwa sana. Sasa tukiachana hao ni kwamba tayari ameweza kufahamu, na kuna kapointi fulani wakati walipokuwa wakiongea pamoja na huyu ambaye ni Amina, aliweza kukumbuka kwamba kumbe ile siku ambapo nilipokunywa juisi, basi hapo ndipo ambapo mambo yalipokuwa magumu. Lakini baadaye ndipo baada ya kuwa amegundua hiyo kwamba mama yake ndiye aliyetoa ujauzito wake, kwa hivyo moja kwa moja akabadilisha lawama sasa, kwa sababu alikuwa anamlaumu Amina kwamba yeye ndiye aliyesababisha ujauzito utoke. Kwa hivyo akabadilisha lawama kusema kwamba yeye ndiye aliyemwambia mama yake. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja akashafahamu sasa aliyetoa ule ujauzito alikuwa ni mama yake, kitu ambacho kimemuumiza sana. Na sidhani kama kuna mzazi ambaye ukisikiliza kwamba ametoa ujauzito, amesababisha wewe utoke ujauzito, basi inaweza kukuumiza sana, kwa sababu swala la kuweza kutoa ujauzito ni swala nyeti sana na hatari, kwa sababu inaweza likasababisha mtu kupoteza uhai. Kwa hivyo ni kama vile anaona kabisa kwamba mamake hampendi. Hilo ndilo swali kubwa ambalo amekuwa akimuuliza muda ule. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tupa nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hususa hapa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa wakati mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii inaanza, tuliweza kuona Kevi wakati amekaa pale na Selina na namna gani fulani. Kwa hivyo moja kwa moja akawa amekuja Judy. Judy baada ya kufika pale alikuta katika hali sintofahamu, lakini kwa kuwa hana mamlaka sana kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Selina na hajui afanyeje, kwa hivyo ilibidi asifanye chochote, ilibidi amtishe tu Kevi kwa kumwambia kwamba kama akifanya lolote lile, kama akiwa na nani kwa maslahi, kwa hivyo itakuwa ni msala mzito. Kwa upande wa Kevi hajashtuka kwa sababu kashaambiwa na Selina kwamba ule ni kaka yake, kwa hivyo anaweza kalichukulia tu ni swala tu la kawaida kama vile kaka na mdogo wake ambaye mdogo wake anampenda, kwamba hataki aumizwe kama alivyoumizwa kipindi kile. Kwa hivyo onyo alilopewa, kwa hivyo kaona kama vile hivyo, lakini hajui nyuma ya pazia kwamba kwa upande wa Judy pia ni mtu ambaye anatamani pia waweze kuwa kwenye mahusiano pamoja na Selina, lakini Selina hilo halitaki kabisa na amekuwa akiongea sana, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa hisia zake zipo kwa upande mzima wa Kevi. Sasa ni wakati ambao pia walikuwa wakipanga mipango mbalimbali, ambapo kwa upande wa Kevi kaambiwa kama ataweza kutengeneza mkeka basi ambao utamuonyesha bajeti nzima na namna gani kuweza kuhakikisha anafanya yote. Kwa hivyo kama ikitokea kampelekea wazo zuri, basi anaweza kaahidiwa, ameahidiwa kuweza kufunguliwa biashara ambayo biashara hiyo itakuwa ni ofisi yake maalum kwa ajili ya usafi. Kwa hivyo kama akifanikisha basi ndio itakuwa hivyo moja kwa moja, na amesema ataajiri watu binafsi, watu mbalimbali, ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba kitu fulani kinakuwa kipo vizuri kabisa. Kwa hivyo hayo ni mawazo yake. Lakini pia Judy alivyokuja, pointi yake kubwa ambayo inamfanya waungane pamoja na Selina ni hiyo tu ya kwenda kumtafuta Tom. Kwa hivyo hiyo imekuwa ikimsaidia sana kuwafanya wawe karibu, ndio sababu ambayo inamfanya awe anakuja kumchukua kila mara na muda wote ambao yeye anaujisikia, kitu ambacho ni kazi kubwa sana. Lakini kama Kevi angejua hali ya sasa ya Tina sehemu alipo, basi kwa upande wake huenda angefurahi, kwa sababu ni moja kati ya fundisho ambalo kwa upande wa Tina angekuwa amelipata, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo tangu mwanzoni kabisa jinsi ambavyo alivyokuwa akimwambia muelewi, lakini pia hadi hapo kwa asilimia kubwa, hii inamaanisha kwamba mama yake ndiye kapelekea hayo yote, yani hayo yote yameweza kusababishwa na mama yake, na mama yake ndiye ambaye pia anapaswa kulaumiwa. Ndio maana kwa sasa hivi kwa upande wa mzima wa Tina ameshakwisha kufahamu vitu vingi sana kumhusu mama yake ambavyo anaviona kiukweli haviko sawa na yani anaumizwa sana, na ndio maana alimuuliza kwamba kama anampenda au hampendi. Sasa tuvuke sehemu moja tuende kando ya ng'ambo sehemu nyingine, tuende kule kwa kina Maya. Sasa kule kwa kina Maya bana, kwa sasa hivi kuna combination ile ya mtu tatu ambaye ni Frenki, Nelly pamoja na Maya. Ni muda mrefu hatujamuona Pipi. Sasa issue ni kwamba kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Pipi, hata kwa upande mzima wa Maya hataki masiala kabisa.
Kama ulivyoona aliweza kumfungia na nini, lakini pia wakati wanarejea kutoka kule ambapo kwa upande mzima wa Frank alivyomwambia kwamba aelekee kule, kwa hivyo wakawa wamerudi, bahati mbaya au nzuri wanamkuta Nelly yuko pale, kitu ambacho kinaibua hisia nzito sana. Lakini kwa upande wa Nelly hajali kuhusu hilo, japokuwa hii itamkatisha tamaa sana na atapitia wakati mgumu kiufupi, kwa sababu kutokana na kwamba yeye pia aliwahi kumfanyia hayo yote, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Maya. Kwa hivyo kiufupi, kwa asilimia kubwa ni kwamba ni kama Maya analipiza kisasi, kitu ambacho kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kuna issue nyingine pia ambazo zipo zinaendelea, hasa kwa upande mzima wa namna jinsi ambavyo kwa sasa ilivyo ni kwamba kwa upande wa kule kwa Tina kwa sasa hivi ameambiwa aweze kufungiwa kabisa na asiweze kupewa chakula chochote. Hii ikimaanisha wazi kwamba kwa sasa anakwenda kupitia mateso mazito sana. Na ukiachana kwamba hapewi chakula chochote, basi kaambiwa tena asiweze kupewa na maji. Kwa hivyo hii inakuwa ni kazi nzito sana kinoma noma. Lakini sasa wakati hayo yanajiri ni kwamba mama yake anakuja pale. Kumbuka mama yake hapo kazi yake kubwa ni za kufanyia usafi, kuosha vyombo, kupika chai, kuwapikia hao wadada na nini, vitu kama hivyo ndivyo anavyofanya. Sasa katoka kule kaja. Sasa katoka kule ikiwa anaona kama vile kwa sasa hivi anapitia mateso sana. Na ukweli ni kwamba kuna namna hataki kuamini kama huyo ndio Tom ambaye alikuwa anamsifia sana, anamuona kama mkwe mwenye pesa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa tamaa za pesa ndio zimemfanya aweze kufika hapa na kumuingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo kwa upande wake binafsi hakuyatarajia, na ni maisha mapya ambayo kwa yeye anayaishi bila kujua hasa ni nini mwafaka wake, kwa sababu na kabakia kuona kwamba mtoto wake ndiye ambaye kwa sasa hivi anamuona kama suluhisho la yote ambaye anaweza kumsaidia. Japo kwa upande mzima wa Tina kwa sasa hivi ana stress nyingi sana, kwa sababu anawaza kwamba inakuwaje, yani huyu ni mama yangu kweli? Kwa nini alisababisha haya? Kwa nini alifanya haya aliyoyafanya? Kwa sababu kaweza kusababisha ujauzito aweze kutolewa na nini hivyo. Hii ikimaanisha kwamba kuna namna ambavyo angeweza kumuua, kumweka kwenye matatizo makubwa. Basi kwa leo niseme sina ziada, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa na mimi. Tina ameweza kufahamu ukweli wote na rasmi ameweza kugundua kwamba mama yake ndiye ambaye aliyesababisha ule ujauzito ukawa umetoka. Ukweli ni kwamba hakuwa ametarajia, na licha ya kuwa na vurugu na Kevi, lakini mwisho wa siku hakupenda swala lile la ujauzito, kwa sababu aliamini kwamba huenda pia kupitia ule ujauzito pia ungeweza kuwaunganisha yeye pia na Kevi, kwa sababu alikuwa akimpenda. Lakini kutokana na mama yake jinsi ambavyo alivyoshinikiza waweze kuachana, hiyo ikawa imeleta shida kubwa sana. Sasa tukiachana hao ni kwamba tayari ameweza kufahamu, na kuna kapointi fulani wakati walipokuwa akiongea pamoja na huyu ambaye ni Amina, aliweza kukumbuka kwamba kumbe ile siku ambapo nilipokunywa juisi, basi hapo ndipo ambapo mambo yalipokuwa magumu. Lakini baadaye ndipo baada ya kuwa amegundua hiyo kwamba mama yake ndiye aliyetoa ujauzito wake, kwa hivyo moja kwa moja akabadilisha lawama sasa, kwa sababu alikuwa anamlaumu Amina kwamba yeye ndiye aliyesababisha ujauzito utoke. Kwa hivyo akabadilisha lawama kusema kwamba yeye ndiye aliyemwambia mama yake. Hii ikimaanisha kwamba moja kwa moja akashafahamu sasa aliyetoa ule ujauzito alikuwa ni mama yake, kitu ambacho kimemuumiza sana. Na sidhani kama kuna mzazi ambaye ukisikiliza kwamba ametoa ujauzito, amesababisha wewe utoke ujauzito, basi inaweza kukuumiza sana, kwa sababu swala la kuweza kutoa ujauzito ni swala nyeti sana na hatari, kwa sababu inaweza likasababisha mtu kupoteza uhai. Kwa hivyo ni kama vile anaona kabisa kwamba mamake hampendi. Hilo ndilo swali kubwa ambalo amekuwa akimuuliza muda ule. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tupa nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha naweza kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hususa hapa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa wakati mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii inaanza, tuliweza kuona Kevi wakati amekaa pale na Selina na namna gani fulani. Kwa hivyo moja kwa moja akawa amekuja Judy. Judy baada ya kufika pale alikuta katika hali ya sintofahamu, lakini kwa kuwa hana mamlaka sana kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Selina na hajui afanyeje, kwa hivyo ilibidi asifanye chochote, ilibidi amtishe tu Kevi kwa kumwambia kwamba kama akifanya lolote lile, kama akiwa na Na ni kwa maslahi, kwa hivyo itakuwa ni msala mzito. Kwa upande wa Kevi hajashtuka kwa sababu kashaambiwa na Selina kwamba ule ni kaka yake, kwa hivyo anaweza kalichukulia tu ni swala tu la kawaida kama.